Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, Zailisa imebidi azizungumzie zile DM ambazo ameweza kuziposti Rushaynah. DM ambazo Rushaynah akamtumia Haji Manara baada ya Haji Manara bwana kuwa amemchamba Rushaynah kwamba bwana Rushaynah, kubali kwamba zama zako zishapita. Sasa hivi ni zama za watu wengine wale raha ambazo wewe ulizikimbia. Bwana wako kama angelikuwa anakupenda huyo mpya ambaye uko naye, angekupangia hata chumba kimoja angalau uweze kustiri majuba yako ya bukubuku, kwa sababu unalala na unakula kwa ndugu zako, kwa rafiki zako, kwa mashoga zako. Unaona bwana. Sasa Haji Manara bwana, baada ya kuwa amemchamba hivyo Rushaynah akabidi amtumie DM Haji Manara na kumwambia vipi mzee baba, kwani Zailisa hakutoshi? Anasema utakuja kufa vibaya sana wewe. Utakuja kufa vibaya na kuhurumia sana, utakuja kufa vibaya Shehe Haji. So baada ya Rushaynah kuwa amesema hivyo, Zailisa amechukua simu ya Haji Manara na kuanza kuirekodi huku akizungumza akimtolea boko kuhusiana na hizo video, kuhusiana na hizo DM. Tuangalie jamani hapo video ambayo imeweza kupostiwa, halafu nitarudi.
Haya guys, mwangalieni huyu aloposti ameandika Haji anahitaji therapist. Yeye ndo amekuja DM. Hii simu ni ya Haji by the way. Wewe ndo umekuja DM, una DM mtu ambaye kutwa una kazi ya kumtukana, kutwa unasema sijui nyoko nyoko fyoko, kutwa sijui kitu gani. Wewe ndo umekuja DM. Alafu ulivyo hauna akili, akili zako kisoda, umeenda umepost. Eti anahitaji therapist. Kati ya Haji na wewe nani anahitaji therapist? Unafuata nini kwenye DM ya Haji by the way? Dada, emkaa kwa kutulia. Ukiachwa achika. Eti oh sijui nini nini, mwili upo huko kiwiliwili, roho ipo kwangu. Roho ipo kwako kwa kuwa wewe malaika samawini au? Aya, micho kiwiliwili kinantosha. Wewe ulokuwa rohoni mbona ukumbukwi? Unakuja mwenyewe ku DM. Tena ukome. Yaani mimi jina langu mwanzo na mwisho kulitajataja. Sawa?
So kama ambavyo tumetoka kumsikiliza Zailisa, unaona hapo anasema unamtumia tumia DM wa nini Haji Manara? Bwana ishakuacha, inabidi uendelee na maisha yako. Ya nini unamtumia tumia, ya nini unamtumia tumia DM mwanaume ambaye ashakuacha? Lakini pia anamwambia unikome kunitajataja hovyo jina langu. Unaona bwana, kama ambavyo ameweza kusema kwenye ujumbe ambao nimetoka kuletea kuwa unikome kunitaja hovyo kwenye jina langu, usije ukanitia hasadi, nina jambo langu Januari hii 18, usinitie nuksi nisokuwa nazo. Unaona bwana, so ndo hivyo. Zailisa anakuambia kuwa huyu mwanamke ambaye ni Rushaynah hana nyota. Anasema anataka ustaa lakini ustaa unamkataa. Ustaa haumtaki, hana nyota hata ya kusukumwa. Anasema kwamba na nyota yako ilivyo ngumu kama torori la zege, hatusukumwe vipi hauendi. Zailisa na kenyewe ni Kaswahili, si kitoto, ni Kaswahili ile mbaya. Ni Kaswahili ile mbaya. Tusome comment hapa za watu wanasema nini. Na akili sana wewe Faraja. Ni mi mwenyewe maisha kama hayo nayataka sana. Tena nayataka tu. Yakaja akasema kwamba na hali ilivyo ngumu, lazima mtu tamani bata. Yakaja akasema kabisa mwache ndo muda wake huu. Yakaja akasema kwamba na ukimpata usiache, kwamba na ukimpata usiache kumkaanga kwa viungo na kila aina ya makombe shosti. Yakaja akasema kwamba shida watoto hawajui hizi mambo. Ukitaka kujua ex anauma umkute na shogako. So maana yake inavyoonekana ni kuwa Rushaynah pamoja na Zailisa walikuwa ni mashosti. Na imetokea kuwa Rushaynah ex wake amechukuliwa na shosti wake, kitu ambacho watu wanasema kinauma kweli kweli. Kwa sababu kwamba shida watoto hawajui hizi mambo. Ukitaka kujua ex anauma umkute na shogako. Okay. Kwa sababu kwamba kuna asiyetamani maisha mazuri my dear. Tunakutana na wanaume nao wana njaa zao za pesa, so inakuwa ni tough fulani.
Yakaja akasema kwamba unapelekwa gesti, wafanyakazi wanafua kwa kwamba wafanyakazi wanafua kwa mashuka kwa mkono. Mwenzenu analala mahoteli, shuka zinafuliwa kwa mashine, zinanyoshwa ndo zinatandikwa. Hivi Manara anapatikana wapi vile? Huyu akaja akasema pia kwamba kwa kweli mai wangu, anasema walikuwa lini, walikuwa kwani lini mashoga hawa watu? Yakaja akasema Zai anafanyiwa taratibu sana. Rushaynah sasa hivi wangelikuwa zao huko duniani. Anasema sema awe na subira kidogo. Yakaja akasema kwamba sasa nyie ndo mnajua Rushaynah maisha yake ya sasa hivi anakula bata sana Dubai na bwana yake ana pesa hatari. Anasema sema bwana dini sana, hataki mambo kama haya ya Haji Manara, acheni hizo. Kwa sababu kwamba Ruby yuko wapi yule aliyozaa naye eti? Yakaja akasema kwamba yani anaishi maisha ya raha sana ise. Kwa sababu kwamba alafu kuna mwanamke hata kama hapendi mwanaume kwamba alafu mwanamke hata kama hapendi mwanaume na wakaachana, ila akiona yule mwanaume kapata chombo kingine lazima unaumia tu. Yakaja akasema kwamba kumpenda pia anampenda, niamini mimi, huwezi kuwa na vijembe kwa mtu usiyemtaka hata kama wewe ni tajiri vipi. Moyo kisha ghairi umegairi moja kwa moja, haunaga kona kona. Tukubali tukatae, bibie bado Haji Manara anamtaka tena kindakindaki. Ni vile tu alijiona yeye ndo kwamba alijiona yeye ndo yeye, hawezi achwa. Kwa hiyo alivyotokea kaachwa ndo kinachomuuma zaidi. Yakaja akasema kwamba haswa mwanamke anataka matunzo, raha, kutolewa auti, unachotaka anakupa. Mimi mwenyewe natamani Haji Manara nimpate. Rushaynah sio kwamba anampenda Haji Manara, ila kamisi zile shof, kula bata mara huku mara kule, lazima amisi. Na ukizingatia toka achana na Haji Manara hajapata tena mwanaume kama yule. Hakuna mtu asiyetamani wala kupenda jinsi ambavyo Zailisa anaishi kwa sasa hivi. So lazima maex wa Haji Manara watapetape kama kuku aliyepoza. Yakaja akasema ukweli ndo huo, lakini ukweli ni mchungu. Kwa sababu kwamba umeona hakuna mwanamke asiyependa soft life bwana. Yakaja akasema uko sahihi kabisa. Yakaja akasema yani hakuna hata hakuna, yani hakuna hata pia anatamani sana, ni vile tu asijapata huyo mwanaume wa kunifanya niishi kama Zailisa. Kwa sababu kwamba alimfanyia visa Haji Manara wa watu, kamtoroka Dubai kaja huku, dharau nyingi kweli. Ukiamini Haji Manara kweli kwamba dharau nyingi kweli, akiamini Haji Manara hawezi pata mwingine kama yeye.